Nimeshuka kutoka jukwaa la juu nikaingia hapa chini mahali ambapo ndo mtanange unaenda kuanza wakati wote kutoka sasa. Ukiangalia ni timu za pande zote mbili, hawa ndo Talanta Queens sambamba na Jua Kali Queens watakuwa wanakipiga hapa katika fainali ya kinadada. Na kumbuka kwamba amekaa kule juu kabisa kochi wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets. Nataka nimuite kwa haraka upesi ashuke huku chini alafu niseme naye, ndio huyo namuona kwa mbali anakuja. Lakini kukumegea tu matokeo ya awali ni kwamba Kavwea Starlets iliandika ushindi wa 1-0 dhidi ya Kathituni Queens hawa katika fainali ama ya mechi ambayo ni ya kuwania nishani ya shaba ama mshindi wa tatu. Alafu upande wa wanaume Mavoko Youth iliandika ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Kathiani Eagles katika mechi hiyo ya kuwania nishani ya shaba. Na awali ya yote ameshafika kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kenya ya wanawake Harambee Starlets Beldine Odemba. Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Asante, nashukuru sana.
Na unaonaje hapo umefika kaunti ya Machakos, kaunti namba 16, fainali ya mabinti ndio inaenda kuanza. Unaonaje upande wa Talanta?
Nashukuru sana kwanza kuwa hapa hivi. Nashukuru kuja kuona Talanta kila wakati nikipata nafasi ya kuweza kuona Talanta na kuja kuona. Miaka miwili iliyopita tuliweza kupata msichana mmoja hapa kwa hii tournament final za Wavinya Ndeti Cup. Anaitwa Mary Ndhambi. Mary Ndhambi anachezea Kenya Police Bullets. Akaweza kucheza ligi kutoka 2023 mpaka saizi hapo Kenya Police Bullets. Ameweza kupata national call up, akaweza kukua kwa national team, na saizi alichukuliwa kwa recruitment ya Kenya Police National Service. Kwa hivyo wakati wote tunapata nafasi ya kuweza kuona Talanta, tunakuja tunaona, huwezi jua nani ako hapa hivi, nani hatujaweza kumuona kwa ligi. Ndio maana niko hapa leo tuone kama tunaweza tukapata tena Mary Ndhambi mwingine aweze kutoka Machakos, aweze kujiinua na kuinua jina ya county tena.
Coach, ukiangalia watu wengi wanakupa sifa sana, maanake umeipeleka Harambee Starlets katika kombe la mataifa Afrika mwaka ujao. Mwanzo unakumbukaje kuipeleka Harambee Stars tena? Imekuwa safari ya aina gani katika kombe la mataifa Afrika kurejea?
Imekuwa safari ndefu sana kurejea kwa kombe la Afrika. Kutoka 2016 mpaka wakati huu imekuwa ni time ndefu sana, lakini kumekuwa na siasa hapo katikati, kumekuwa na mambo mingi hapo katikati. Tungeweza kufuzu hapo 2023, lakini ikawa ni ngumu kidogo kwa stage ya mwisho, lakini tunashukuru Mungu, wakati wetu ulifika, na kitu ile tunaomba na tunajisukuma ni ianze kuwa ni jambo la kawaida, isiwe ni saizi tena tuje tungoje miaka zingine, iwe tunaweza qualify saizi na the next na the next, tuweze kuendelea kupanda kama taifa kwa women football, kwa ranking, tupande juu zaidi at least, kwa unaona kwa mwaka mzima hii time tumeweza kukua na tuna participate kwa FIFA calendars. Tumefanya vizuri tukatoka kutoka 152 mpaka 133. Hatutaki kukua hapo bado, tunataka kuendelea kujisukuma tuweze kutoka kwa 100 tuende chini, na hata ikiwa nzuri zaidi tuweze kuwa na ranking, the best ranking that tunaweza kuwa nayo. So ni kila siku ni kusukuma wasichana ku work hard, ku make sure that tunabadilisha kutoka kwa underdogs, tukue pia sisi siku moja powerhouse hapa Africa na of course world kwa football.
Coach, kutoka leo hadi tuende Morocco, labda unaenda kufanya nini kikubwa kuhakikisha kwamba tukiingia pale tunafanya matokeo yakuwe mema?
Nimeomba mini camps, nimeomba government na FKF niweze kupata at least 2 mini camps before the main tournament, ndio niweze kupata correct kabisa, especially kwa wachezaji na kwa selection, kwa sababu tukishaondoka tutaondoka na wachezaji 23, ni hao tutategemea mpaka wakati wa mwisho wa tournament. Ombi letu ni tuweze kuqualify World Cup, inamaanisha tunaenda kujisukuma zaidi tuweze kufika semifinals hata na beyond. Kwa sasa kitu ile tunafanya ni kuzidi kuona Talanta, kuomba mini camp tuweze kutrain pamoja, tuweze timu iweze kushikana pia vizuri, ili tuweze kuwa na matokeo mazuri.
Coach, nakumbuka ukiwa Kenya Police Bullets umeandika ufanisi mkubwa kushinda taji la ligi kuu pasi na kushindwa hata mechi moja. Ilikuwaje ile season?
Season ya kwanza ilikuwa nzuri, nilikuwa nataka kubadilisha a lot kwa women football kama stakeholder. Kwanza nilitaka women football iheshimiwe, Ipate heshima yake. Pili, nilitaka wasichana waweze kupata mshahara yao, waweze kuheshimika, waweze kuwa wanalipwa, isiwe tu wanawake wakija kucheza mpira au wanakuja tu kucheza mpira ya kupigiwa makofi. Na nashukuru Mungu sana ya kuwa hiyo narrative ilibadilika. Teams saizi zinajaribu, zinalipa wasichana, teams chache ndio zina struggle, na naomba sana watu wanapenda mpira, stakeholders, corporates wakuja waweze kusupport women football, watuweke pesa. President na Ministry ya Sports wakiweza president wa nchi na ministry, waziri wakiweza kumonetize game, waongee na corporates, corporates waweze kuingia kwa football in general, tutaweza saidika sana na women football itaimarika zaidi na tutaweza kushine hapa Kenya na beyond.
Kila la heri coach.
Shukran sana.
Safi kabisa. Huyo ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets, Beldine Odemba, ambaye ametema madini yake ndani ya Mikiki Mikiki, ikiwa ni mubashara kutoka hapa kaunti namba 16, kaunti ya Machakos. Amekuja kuangalia kina Mary wengine angalau awapeleke kule juu ndio waitumikie nchi ya Kenya. Sasa uwanja huu ulipewa jina la aliyekuwa rais wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ambaye kwa sasa ni hayati. Alifanya mambo makubwa wakati enzi zake. Alafu sasa Kenya ikiwa inaadhimisha siku kuu ya Jamhuri hapo jana, rais wa tano ambaye ni William Samoei Ruto naye katika uwanja wa taifa wa Nyayo, uwanja ambao pia umepewa jina la aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Mzee Moi. Nyayo ilikuwa ni jina lake. Alafu ikawa kwamba amekiri kwamba ule uwanja ambao unajengwa katika barabara ya Ngong, uwanja wa Talanta Sports City, ambao kiukweli alianzisha na kuhusika kwa kiasi kikubwa, ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri wa michezo hapa nyumbani. Huyo ni Ababu Namwamba, apewe heko mahali alipo, manake alianzisha na kuhusika katika kudesign shughuli nzima ya uwanja ule ambao kwa sasa ukarabati wake ni wa hali ya juu, ujenzi wake unaelekea kukamilika asilimia zaidi ya 70. Sasa tunaweza tukasema utakuwa unapewa jina la aliyekuwa shujaa na waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga ambaye ameshafariki kwa sasa, ni hayati. Mwenyezi Mungu azidi kuiweka roho yake mahali pema penye wema. Uwanja huo sasa huenda ukapewa fursa adimu tena kubwa mwaka 2027 kuandaa kipute fainali yake ya dimba la mataifa ya bara Afrika ambalo Kenya italiandaa ikiwa inashirikiana na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, Uganda na Tanzania, ambao pia wanafanya hapa na pale haraka upesi kujenga pia viwanja ili kufanikisha kipute hiko ambacho kinasubiriwa kwa hamu na hamu. Joshua Makori, mwana spoti, nimeisha ipepeta 1 2 3, awamu ya kwanza, awamu ya pili natamatika. Sina la ziada ila kukuibia siri kwamba katika maisha mtu mmoja aliulizwa, mbona leo yako ni nzuri sana? Alisema leo yangu ama leo ya mtu yeyote inaamuliwa na jana ya mtu. Yaani matokeo ya kile ambacho ulikifanya jana ndicho kinaonesha leo yako na leo ulivyo leo. Kwa hiyo leo ambayo mara nyingi tomorrow huwa haifiki, lakini ikifika matokeo yake huwa mara nyingi yanaamuliwa na jana yake. Kwa hiyo kile unafanya leo kifanye kwa ubora wako ili kifanikishe ajenda ya kesho yako maridadi. Sina la ziada na mega pasi ndefu kutoka hapa Estadio de Kenyatta ndani ya kaunti ya Machakos hadi studio Nairobi, Kenya. Toto Arege, uwanjani wako studio.
Shukran sana Makori, kazi nzuri, na watafute kina Mary Nthambi kutoka